Ni vitu gani sasa vya kuzingatia ninapoamua mimi kutafuta rafiki au kuwa na rafiki?
Kuna vitu vikubwa vya kuzingatia karibia vitatu.
Mm. Ehe.
Kwa maana kwamba jambo la kwanza, angalia aina ya mtazamo alionayo kama rafiki.
Mtazamo.
Mtazamo wake ni upi? Tukizungumzia mtazamo, yaani tunazungumzia kitu kikubwa katika maisha. Huyu mtu yeye falsafa zake zinaendaje?
Mm.
Yaani anayaonaje maisha? Mtazamo wake katika maisha ukoje? Na utaujua mtazamo wake kulingana na anachokiongea.
Ah.
Anaongea nini? Utagundua tu aina rafiki huyu.
Kama hatuendani hivi.
Huyu hapa nikiendelea kukaa naye atakuvunja moyo kila siku, kwa sababu yeye anachokiongea shangaa, bwana maisha ni magumu. Mada anayoleta mezani ni maisha magumu. Rafiki yangu hatuwezi kutoboa saa hizi.
Mm. Yaani hatutoboi hapa.
Sasa hapa cha kufanya rafiki yangu basi tu.
Mm.
Ikiwezekana hivyo hivyo utajua tu hapa tu tugange gange kidogo. Ukisikia hizi kauli za kuganga ganga si nzuri, watu wengine wanadhani kama anamtia mtu moyo.
Mm.
Ah, unasema mwanangu wewe kaza. Ah, mimi na tukae tu hapa tupige pige issue. Unajua mtu akili ya huyu sio akili ya kufanya mambo makubwa.
Mm. Kuna ile nyingine mimi nishawahi kukutana nayo, kuna mtu alikuwa anahadisia kwamba yaani yeye anawaza kwamba mimi naweza kununua lile gari bwana. Mtu anamwambia wewe ile gari huwezi bwana. Sasa mtu anakuambia ni rafiki ambaye wewe unawaza pakubwa lakini yeye anawaza padogo.
Sasa yeye anawaza kidogo. Yaani yeye anaangalia leo.
Yaani kama anakunyonya sasa.
Yeye anaangalia leo. Maana mimi kuna watu wakaniambia, Baraka, wewe ukaa Dar es Salaam wewe na umetoka umemaliza chuo sio muda mrefu, haiwezekani.
Mm. Mm. Autoboy.
Sasa nikaona rafiki wa huyu nikiendelea kukaa naye huyu atanipoteza.
Mm. Mhm.
Kwa cha msingi ni kwamba na hao huwa ni wagumu sana kuwabadilisha.
Eh.
Ukisema ah, nikae naye nitambadilisha. Ah, ya.
Mm.
Ndio kwanza atakubadilisha wewe. Kwa ni bora ukimuona na mtazamo wa hivi anavyokiongea.
Mm.
Lakini jambo la pili la kuzingatia ni huyu mtu ana nafasi gani katika hatima.
Mm. Mm. Nafasi katika hatima.
Sio mtazamo, kwa sababu kuna mitazamo mingine haiwezi kuathiri hatima yako.
Mm.
Unaona, mtu ana mitazamo lakini haiwezi kuathiri unakokwenda. Kuna unaweza kuwa nayo lakini bado asiguse huko.
Mm.
Lakini huyu hatima huyu lazima uangalie. Maana maisha yangu, maana kuna point inafika mtu anamwamini mtu sana kiasi kwamba yule mtu ndo kama sehemu ya furaha.
Mm. Mm.
Rafiki yangu akiblock tayari, shangaa huyu mtu hayuko tayari kufa. Shangaa mtu anasema mimi niko tayari kufa.
Mm.
Nini? Yule rafiki yangu, rafiki niko tayari kufa. Maana yake anaweza kumuaffect kwa ukubwa sana katika maisha yake kiasi kwamba yuko tayari kufa kabisa.
Mm.
Lakini jambo la tatu la kuzingatia kwa upande wa marafiki ni marafiki kuangalia kitu gani ambacho, niseme ni aina gani ya maisha ambao wao wameyachagua.
Mm. Eh.
Nikisema aina ya maisha ambayo wameyachagua ni kwamba kuna mtu ambaye anaamua kuishi kama mtu fulani. Kama bwana, mimi nimeamua kuishi kama mtu mfanyabiashara, mimi nimeamua kuishi kama msela tu, mimi nimeamua kuishi kama mtu fulani.
Mm.
Kwa ukiangalia aina ya maisha yake unagundua maisha yake siwezi kuishi.
Eh.
Umeona? Kuna wengine wao wanapenda ajira tu,
Mm.